Tukisonga mbele, kundi la wabunge kutoka kaunti ya Murang'a linataka bodi ya taasisi ya ustawishaji wa miradi ya maji ya Athi Water ivunjwe. Wabunge hao wanadai kuwa shilingi bilioni 1.1 zilizotengewa miradi ya maendeleo kwenye mshoroba wa maji wa kaunti za Murang'a, Kiambu na Nairobi zimetumiwa kwingineko, hali ambayo imesimamisha utekelezaji wa miradi hiyo haswa katika kaunti ya Murang'a. Viongozi hao wameshikilia kuwa uteuzi wa mwenyekiti na wanachama wa bodi ya Athi Water umekiuka sheria za taasisi hiyo.
In Kigumo, we have a dam that we are supposed to be building called Irati, which has stalled, and that is to give the area of Kahumbu water, which has no water. Water. It was supposed to start, it's never started. I know there are issues, but if they can sit down with us and we agree on how we are going to move forward, we'll be able to help our people get water.
But now the appointment has been done. None of the appointee is from Murang'a. The chair seems doesn't understand the concept and the projects and the agreement that we had between us and Athi Water.
The consensus matrix built between the Ministry of Water and the leadership of Murang'a County in 2016 be revisited, financed, implemented in full within the next 2 years. Further to this, the leaders will initiate court proceedings to nullify the appointment of the chairman and the members of the board within the next 14 days. The leadership will also, at their liberty, mobilize the disconnection of the water extracted from the water basin within Murang'a County.